Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo tunakwenda kuelezana jambo moja, darasa moja muhimu sana. Leo tutakwenda kuangalia jinsi gani ya kumrejesha mtu ambaye yuko mbali, ameondoka muda mrefu, mnamhitaji kurudi, kurudi hataki, mawasiliano nafikia hatua na katika hakuna mawasiliano, ama mke na mume mmoja kaondoka na mmoja anataka mwenziwe arejee, lakini yule mwenyewe kurejea hataki. Sani yake ataka amrejeshe nyumbani arudi kama zamani, na kuwaje? Sasa leo walilahi alhamdu, nitakwenda kuelekeza njia fupi sana ambayo unaweza ukafanya na mtu huyo akarejea biidhnillahi taala. Naelewa kisomo hichi kinasomwa siku moja tu, wala sio siku mbili wala siku ngapi, ni siku moja tu, ni ule usiku wa Ijumaa usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa ndio utafanya dua au kisomo kama hiki, na huyo mtu atarejea biidhnillahi taala kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Ndugu zangu, lazima tuelewe kitu kimoja kwamba dua ni ibada. Dua ni ibada, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala yeye anapenda sana kuombwa. Mwenyezi Mungu kama humuombi, Mwenyezi Mungu anachukia, lakini anafurahi sana mja wake akiwa anamuomba mara kwa mara, yeye Mwenyezi Mungu ndiyo anafurahi. Kwa hiyo aduau moyo na ibada, kwamba dua ni moyo au ni ubongo wa ibada. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu mara kwa mara, na Mwenyezi Mungu anafurahia sana yeye kuombwa. Utaratibu wake ni huu sasa, sikiliza kwa makini, na ikiwezekana chukua daftari na peni, twende sambamba ili uweze kuchukua nukta hizi muhimu sana ambazo tunakwenda kuzieleza hapa muda si mrefu. Mada yetu ya leo ni fupi sana na wala si ndefu inshallah. Twende ukaangalie jinsi gani unaweza ukamrejesha yule ambaye yuko mbali ameondoka, na wewe unataka arejee, lakini kurejea hataki shekhe. Aidha kaenda sehemu anaishi katika mazingira sio, wazazi mmefikia hatua mmetaharuki kwamba mtoto wetu bwana inakuwaje, lakini yeye kurejea hataki shekhe. Anakwambia hapa piga wa mimi sirudi shekhe. Basi mnaweza mkamfanyia kisomo hiki na akarejea. Ama aidha mke na mume wamekimbiana, aidha mke amekimbia, amemkimbia mwanamume, lakini mwanamume anamhitaji yule bwana arejee, lakini kurejea hataki. Basi leo nataka kukupa njia rahisi sana ambayo unaweza ukamrejesha, na njia hii unaweza ukaitumia hata wewe mwenyewe bila kumtafuta mtu kama unaweza, na anaweza akarejea biidhnillahi taala. Inshallah, twende sasa tukakuelekeze cha kufanya. Utafuta ule usiku wa Ijumaa, bimaana Alhamisi kuamkia Ijumaa, usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa. Ukishaupata usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa, utafanya vifuatavyo. Sasa nisikize kwa makini sana hapo. Utakachofanya, jambo la kwanza, utasoma Suratul Fajri yote ile, Suratu Alfajiri yote. Lakini ukifika katika zile aya za mwisho tatu za mwisho utazirejea mara 19, utazirejea mara 19. Ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Aya hizo utazirejea mara ngapi? 19. Ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Hapo utarejea mara 19. Lakini kabla ya kuanza kuzisoma utaanza kumkusudia yule ambao unataka wewe arejee. Alafu utasoma tena katika surati Talaq kama sikosei, innahu ala raji'ihi laqadir, innahu ala raji'ihi laqadir, nayo utarudia hiyo mara 19, mara 19. Ya hiyo utarejea mara ngapi? Mara 19. Hiyo ipo katika surati Talaq kama sikosei. Lakini inshallah kama sina uhakika basi utanipigia baadaye nikuelekeze vizuri kwamba ni aya ya ngapi. Utanipigia katika namba yangu hiyo unaiona hapo katika dashboard hapo inshallah, au kama hujaipata basi ni 0740 50 34 mwisho wa 54. Utanipigia nitakuelekeza Hiyo aya ni ya ngapi? Innahu ala raji'ihi laqadir, nayo utaisoma mara 19, lakini kwanza utaanza kumkusudia yule ambaye unataka wewe arejee. Alafu baada ya hapo utasoma aya hii inayosema wadhannun idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan nuqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hii nayo utaisoma mara 19. Utaisoma mara ngapi? 19. Lakini kila aya unapoanza kuisoma unamkusudia yule ambaye wewe unaitaka arejee. Innahu ala raji'ihi laqadir, innahu ala raji'ihi. Hapa ala raji'ihi ndo unaweka jina lake fulani bin fulani. Kisha baada hapo unasoma wadhannun idh dhahaba mughadhiba fadhanna an lan nuqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka in kuntu minadh-dhalimin. Unarudia tena innahu ala raji'ihi, unataja jina la mtu, unaanza kusoma tena hii aya. Na kule vile vile ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya, pale irji'i unaweka na jina la yule mtu ambaye kwamba unataka arejee, unamkusudia. Baada hapo unasoma. Utafanya hivyo mara 19, mara 19, mara 19. Ina maana mara 19 mara ngapi? Mara tatu. Wallahi ladhimu, huyo mtu kama asiporejea, huo ni kwa mtihani Sheikh. Hii mimi binafsi yangu nishifanyia watu kama watu wangapi? Kama watu 9 hivi nishafanyia. Mimi binafsi yangu nishaifanya hii kwa watu kama 9 na warejea Sheikh. Wewe fanya kiikhlasi tu, kwa dhati fanya Sheikh. Na kabla sijamalizia kitu cha mwisho, nitoe taarifa moja Waislamu, tuna harambee maalum tutakwenda kuifanya siku ya tarehe 27 ya mwezi huu wa pili, ambayo itakuwa ni sawa na mwezi 28 Shaabani. Hii ni kwa ajili ya kuchangia iftari kwa watoto yatima, ambao inatakiwa maharage, tambi, kunde, mchele na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Lakini zoezi hili tutakwenda kulifanya tarehe 27 sawa na mwezi 28 Shaabani. Sasa hivi tunapokea tu ahadi, mtu anayeahidi, bwana, mimi nitatoa hiki, mimi nitafanya hiki, nitafanya hiki. Ahadi yako ukiwa nayo, basi utatupigia namba yetu ndio hiyo, ama utatuma message yako katika namba hiyo, utaeleza bwana, ikifika tarehe hiyo mimi nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi biidhnillahi taala inshallah. Kwa hiyo hii leo nimekuletea utaratibu huu, unaweza ukamrejesha yule ambaye alikuwa yuko mbali biidhnillahi taala, uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.